MAMADOU DOUMBIA afunguka jambo lingine Yanga. E bwana, beki wakati beki la chani, beki nyitu mwitu msitu, MAMADOU DOUMBIA amefunguka mambo kadhaa kuelekea katika mchezo dhidi ya Rivers, lakini amefunguka jambo kuhusiana na nafasi yake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. E bwana, mara baada ya kutua kutoka nchini Nigeria, beki wakati wa Yanga mpya MAMADOU DOUMBIA mwenye uraia wa Mali amesema kwamba kwa sasa malengo yao kwa pamoja kama timu ni kuhakikisha kwamba wanafuzu kuelekea katika hatua nusu fainali. Kuhusu jambo la kucheza anamwachia kocha. MAMADOU DOUMBIA tangia asajiliwe akitokea Stella Abidjan ya nchini Mali ameshindwa kukipiga ndani ya kikosi cha Yanga, huku akicheza mchezo mmoja tu wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia akiwa ameshindwa kucheza katika mchezo hata mmoja wa kimataifa. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alisema kwamba walimsajili MAMADOU DOUMBIA kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga katika eneo la beki wa kati, hasa katika kuruka ile mipira ya juu, wakihitaji kuwa na beki mrefu, ambapo Yanga walikwenda Mali kumsajili MAMADOU DOUMBIA, lakini imekuwa tofauti, kwani beki huyo ameshindwa kufua dafu mbele ya Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, usimsahau pia Yannick Bangala Litombo, ambapo beki huyo kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba bado hajakizi vigezo, bado hajakizi viwango vya kocha Nasreddine Nabi ambavyo alikuwa anavihitaji kutoka ndani ya sifa ya beki wa kati. MAMADOU DOUMBIA alifunguka kuhusiana na kutokucheza ndani ya Yanga. Alisema kwamba kwa sasa anaachia kocha pamoja na benchi la ufundi lote kuona kama wanampatia nafasi ya kucheza ama hawampi nafasi ya kucheza, lakini kikubwa kwanza ni malengo ya timu. Kuhusiana na yeye kucheza, bado anaamini ana nafasi kubwa ya kufanya hivyo katika msimu ujao, kwani mambo bado ni mengi na bado anaendelea kuweza kuendana na mazingira ya sasa ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo amebainisha kwamba akiwaangalia mabeki wakati wa Yanga kwa sasa ambao wanacheza Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ameweka wazi kwamba ni kweli ni mabeki wazuri na anaamini kuna vitu wanaendelea kujifunza kutoka kwao, kwa kuwa wao wanapata nafasi ya kucheza, hivyo anaangalia nini ambacho wanakifanya ili na yeye akipata nafasi aweze kukifanya, huku anaamini kwamba mchezaji mkubwa mara zote au timu kubwa kama Yanga lazima itakuwa na wachezaji bora na wazuri katika kila nafasi, hivyo yeye anakuwa ni mvumilivu na atapambana kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga, huku akiamini kwamba yeye bado ni beki bora wa kisasa, ambapo anaamini kama akipata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga basi ataisaidia kufanya vyema, ikiwemo kutimiza ndoto za timu ama malengo ya timu, ambapo ni kutwaa ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ubingwa wa kombe la shirikisho kwa maana ya shirikisho barani Afrika, pamoja na kombe la FA la Azam Sports Federation Cup. Huyo ni MAMADOU DOUMBIA.